Hivi unafahamu kama Kakoso ni msaliti? Na nia yake na mipango yake anataka akupindue. Sasa kwa kweli taarifa nimezipata, nikasema nije nikwambie tajiri yangu.
Imekuwaje mpaka akafanya hivyo?
Oro ini oro sijajua, labda na yeye tamaa za kutaka kumiliki gang ndo zikampelekea kutaka kukugeuka.
Siku zote adhabu ya msaliti ni kifo. Kijana, hakikisha kila kitu kinaenda sawa, hakuna kufeli.
Unajua hata huyu kijana mimi simuelewi bosi. Ana chembe chembe kama za usaliti fulani hivi. Mimi naona umpeleleze. Vipi? Mbona kama umemind? Basi sawa, mimi ngoja nikakuandalie mayai tajiri yangu jikoni. Ule kidogo.
Baba yako yuko wapi?
Daddy ametoka.
Kaelekea wapi?
Ametoka mara moja.
Bosi, unajua huyu binti tukimwacha atatugharimu pakubwa sana. Ni bora tungepoteza ushahidi.
Kamateni yule.
Pindi nitakapoona vijana wangu, najua kila kitu kimeenda sawa.
Ni kweli bosi.
Bravo.
Lakini kuna tatizo bosi.
Kuna tatizo?
Tatizo linahusiana na nini wakati umeniambia kila kitu kimeenda sawa?
Tulivyoenda kwa Kakoso tulimkosa, lakini tulimkuta mwanae. Tulichoamua ni kwamba tupoteze ushahidi. Lakini kwa bahati mbaya kuna mtu pia alishuhudia lile tukio.
Nyinyi wote ni mafala. Sasa nisikilizeni kwa makini. Kabla jua halijazama, mwezi haujachomoza, nataka kuzisikia taarifa mpya kuwa Kakoso hatupo naye tena duniani, na huyo kijana ambaye amewaona akamatwe. Ukishindwa kummaliza na kutoa ubongo wako.
Sawa bosi.
Mnasubiri nini?
Mwasi. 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 Mwasi.
Unataka kujua sababu ya kufukuzwa kazi kwenye kampuni. Wewe kama nani? Ni kama CEO, kama meneja au kama sekretari?
Unajua bosi, imekuwa ghafla sana na sijatarajia kufukuzwa kazi kwa kipindi hichi, na isitoshe sababu ya mimi kusimamishwa kazi sijui, ndio maana nataka kujua.
Sasa elewa kitu kimoja, sio kila unavyofukuzwa kazi unatakiwa ujue sababu. Kuna muda mwingine acha mambo mengine yaendelee, ila jua kuanzia sasa kazi hauna.
Bosi, na mke, achana na mke tu, pia na familia inanitegemea kijijini, na baba, mama, watu hapo kijijini wanahitaji mahitaji kutoka kwangu. Sasa unavyonisimamisha bosi, huoni kama unaniathiri pakubwa sana? Familia yangu itaishi vipi?
Mimi mwenyewe nina familia na pia nina ndugu zangu kama wewe wapo kijijini wananitegemea. Kwa hiyo mimi nikusaidie nini?
Bosi, naomba uniregeshe kazini kama utojali, maana maisha yangu yanaenda kuwa hatarini sana.
Naomba ushuke kwenye gari langu.
Bosi, unajua
Naomba ushuke kwenye gari langu.
Judy yuko wapi?
Judy yupo wodini anafanya matibabu. Atakaa sawa.
Kimekuta nini mtoto wetu?
Mke wangu, punguza pressure. Daktari ndo atakuja na majibu sahihi ya hilo swali lako.
Mwenyezi Mungu amlinde mtoto wetu. Asikutwe na chochote kile kibaya.
Amina. Mungu pamoja na sisi.
Pole. Asante. Samahani kaka, nakuhitaji mara moja.
Nakuja.
Mkeo hana tatizo lolote, ila ni pressure tu.
Na vipi kuhusu hali ya mwanangu? Anaendeleaje kwa sasa?
Kwa sasa hutakiwi kuwa na pressure, hasa kwa kipindi hiki.
Ni sawa. Ila dokta, mpaka sasa bado sijaelewa ni kipi ambacho kimemkuta hasa mwanangu.
Mwanao kwa inavyoonekana aliteguliwa shingo, hivyo amepoteza maisha.
Dokta, mwanangu amefariki?